Barabara mtazamaji, natumai hujambo popote ulipo na shukran tena kuungana nasi kwenye kipindi cha Hariri za Jamii Alhamisi hii ya leo, ambapo hii leo mtazamaji, ndani ya studio tumefanikiwa kuwa naye Reverend Paul Tanui na Bi Mary Mahugu baada ya kipindi kirefu sana. Tunafurahi kuwa nanyi tena katika kipindi, karibuni sana.
Shukran.
Ya mtazamaji, mada yetu hii leo tunashughulikia mada ama suala la namna ya kuwashughulikia wale watu ambao wameathirika na majanga mbalimbali. Yanaweza kuwa janga kama lile la kigaidi ambalo lilitukia kule jijini Nairobi Westgate, kama lile ambalo lilitukia katika chuo kikuu cha Garissa, pamoja na majanga mengine mengi ambayo watu hupitia katika maisha yao ya kila siku. Kwa hivyo karibu sana ndani ya studio zetu kwa kipindi cha Hariri za Jamii. Mimi ni Odui Elina.
Naam, karibu sana mtazamaji, mimi ni Milka Joga. Tanui, imekuwa muda mrefu sana kabla na bila ya kuwa nanyi studioni.
Shukran.
Na moja kwa moja tukiangalia mada yetu, namna tunavyoweza kuwashughulikia waathiriwa wa majanga mbalimbali, namna alivyosema mwenzangu pale Elina. Sasa watu hawa wanaoathirika na majanga haya, alitaja tu baadhi, yaweza kuwa ni kigaidi, wanaweza athirika kwa namna gani kisaikolojia? Huenda wakaathirika kwa njia zipi? Nikitangulia nawe Bi Mary.
Asante sana dada Njoga. Wacha niseme wakati mtu anapitia hali ngumu kama hiyo ya kigaidi ama mengine mengi, kwa mfano hata kupata accident kwa gari, ama pengine mtu kupoteza mpenzi wake ama mpendwa wake ama mtoto, haya yote yanaweza ikafanya mtu akapata kidonda ambayo tunaita kwa kimombo trauma. Na kwa hivyo ni mambo mengi sana inaweza kufanya mtu akapata trauma, sio hiyo hali ya kigaidi peke yake. Na wakati mtu anapata hii kidonda, mara ya kwanza wakati amepitia lile jambo la kwanza ni kuwa shocked, hata mtu anashtuka na hataki kukubali ya kwamba lile limetendeka. Na kuna zile signs ambazo mtu anaweza kujua huyu mtu ako kwa shock, kwa sababu unaona pengine mtu amepitia jambo ngumu sana na anacheka tu, anaongea juu yake akicheka, unaona ni kama hiyo haijamuingia kabisa. Huyo mtu hiyo jambo bado ako kwa hiyo stage ya shock, hajaamini ya kwamba hili jambo limemtendekea.
Alimradi anacheka, haonyeshi kwamba
Haonyeshi kama ni jambo kubwa limetendeka. Na wakati mwingine sisi watu tunasema ya kwamba hey, huyo mtu ako na ni strong sana, amejikimu vizuri, hata hajashtuka, na tunamwacha, tunashughulikia wengine pengine wale wanalia. Na kwamba huyo mtu ambaye ameonyesha ni kama hajashtuka kwa njia yoyote, huyo ndio sana sana anaenda kwa stage nyingine ya kuwa na ile trauma ambayo inahitaji kushughulikiwa pengine na professional. Na pia unakuta wakati mtu amepitia ile mshtuko, kuna signs ambazo zinaonekana za physical symptoms, zile tunaita physical symptoms. Unakuta mtu anatetemeka. Wakati umepitia jambo la mshtuko, unakuta mtu anatetemeka na mdomo imekauka, na wakati mwingine unaona amekuwa confused, hakumbuki hata jina yake. Hiyo ni mambo ambayo yanapita, sio mambo ambayo inakaa sana, ni signs ambazo zinapita kwa baada ya muda mfupi. Ndio hiyo stage tunaita shock. Na tukitoka kwa hiyo stage ya shock, watu wengine wanaenda kwa acceptance, lakini majority watu wanaenda kwa hiyo stage ya denial, anakataa kabisa hilo jambo limetendeka. Na watu wengi ambao wanaathirika zaidi na hii trauma wanakaa kwa hiyo stage.
Nafikiri ni maumbile. Kuna watu ambao wana react kwa mambo ya kustusha kwa njia tofauti. Kuna wale ambao wanastuka, kuna wale ambao wana nguvu. Kwa hivyo inategemea ni utu ama ni maumbile aina gani mtu amekuwa katika kiwango hicho. Wale ambao wanastuka haraka sana huwa wana react instantly, na wale ambao wana react instantly ni wale ambao wanasaidika haraka. Lakini wale ambao wanachukua muda, hawa ndio wataingia mpaka hiyo kiwango ya denial.
Bi Mary, kama kuna jambo la kuongezea hapo.
Pia nilikuwa nataka kusema kwamba kama vile ameongea juu ya maumbile, kuna wale watu ambao wanaongea, akipata janga lolote anaongea na watu, anawaelezea, na kuna wale watu ambao wananyamaza. Hawasemi jambo lolote, wananyamaza tu na mambo zao, hawataki, ni wasiri. So unagundua kwamba watu wengi ambao wanaathirika sana na trauma ni wale watu wasiri, hawataki kuongea sana. So unakuta huyu mtu ameathirika na anaumwa na anasikia vibaya, lakini haongei na mtu yeyote, amejinyamazia yeye peke yake, mpaka siku ile watu wataanza kuona signs ya kwamba huyu mtu kweli ako na shida, pengine atakuwa ameenda stage mbali sana na hiyo shida na hawezi kupata msaada. Na ukiangalia hata katika hali yetu ya kijamii, Yule mtu ambaye analia, yule mtu anaomba msaada, huyo ndiye anapata msaada.
Maisha sana.
Mm.
Lakini yule mtu amenyamaza, watu wanasema huyo ako sawa, na pengine si hayuko sawa, ni vile maumbile yake sio mtu wa kutafuta msaada.
Ako sawa. Oh.
Lakini sasa watu kama hao watafanyiwa nini? Maanake labda ni mtu amefiwa, amepatikana na tatizo fulani. Mnapomuuliza iwapo anahitaji msaada, ataonyesha zile dalili mnavyosema kuwa anaonyesha ako sawa, hahitaji msaada. Sasa mtu kama huyo anasaidiwa kivipi ili kuzuia hiyo athari kuongezeka baadaye wakati huo?
Nafikiri jambo la kwanza ni kwamba yule ambaye anamtazama na pengine kama wewe ndio unaenda kumuongelesha huyo mtu, ni lazima pia utazame reactions yake, ili vile Bi Mary alisema, msiseme kwamba huyu ana nguvu sana, lakini uangalie dalili ya mambo ambaye yeye ameweka ndani, na ukisha gundua kwamba kuna mambo kama hayo, una provoke, unajaribu kuprovoke huyu mtu bila yeye kujua, ili aone reality ya yale ambayo imetukia, kwamba ata react.
Na pengine Bi Mary, kuna dalili gani zaidi ambazo pengine mtu kama wewe ambaye ni mtaalamu wa maswala ya haya maswala ya ushauri na Reverend pia mnaweza kuwa na uwezo wa kugundua huyu mtu mapema? Pengine kunaweza kuwa na dalili gani ambazo mtu yote yule anaweza angalia kwa mtu ambaye ameathirika na janga lote lile na ajue kwamba huyu mtu lazima kuna jambo fulani zaidi? Dalili zingine gani?
Wakati mtu anapitia janga kama la trauma ya aina yoyote, kuna ile tunaita post traumatic stress.
Mhm.
Post traumatic stress ni jambo ambalo kila mtu ambaye anapitia janga ambalo lina trauma atapitia ndani yake, na iko na zingine tunaweza kuita physical symptoms, ambazo ni symptoms ambazo ni za kimwili, kama vile nimesema hiyo kutetemeka mikono.
Mhm. Mhm. Mm.
Unakuta kwamba hiyo ni hiyo kutetemeka mikono. Kwa mfano tuseme umekuwa kwa gari na pengine ilikuwa imepata accident, hata kama hujaumia unatoka pale unakuta mikono inatetemeka. Hilo si jambo la kushtua mtu. Unajua watu wengine wanasema ni uoga.
Mm.
Hiyo si uoga, hiyo ni mwili inajaribu kutoa ile energy ilikuwa imebuild ndani yake wakati tunashtuka. Wakati tunashtuka kuna chemicals ama chemichemi zinamwagwa kwa damu, na hizo chemichemi lazima zipate mahali pa kutokea. So wakati mtu anatetemeka, hiyo energy inatoka, na unakuta hata kama ni roho ilikuwa inapiga sana inaanza kurudi chini. So hiyo ni physical symptom ambayo ni ya kawaida, na wakati mtu anapitia aone kitu kama hiyo, asione kama kuna shida yoyote, hiyo ni kawaida.
Mhm.
Kuna ile tunaita emotional. Tukiguzia emotional, unakuta watu wengine ni watu wa roho nyepesi, unakuta analia, mwingine anajiangusha chini, anagaagaa. Hiyo ni jambo la kawaida, na mtu asione kwa wakati huo umepitia, mtu asione kama mtu akifanya hivyo ni makosa, anajaribu kumwambia nyamaza, usilie, wacha alie. Kuna zile tunaita cognitive, wakati mtu amepitia tu katika hiyo hali.
Kidogo tu nikukate Bi Mary kabla sijasahau hilo jambo la kulia. Ulivyosema kwamba wacha alie, kwa mara mingi utasikia kwamba mtu akifiwa akilia utaambiwa kwamba usijaribu kumnyamazisha, mwache alie tu. Kuna watu ambao hulia bila kikomo. Yaani atalia tu akiendelea kulia, asubuhi akiamka ni kulia, usiku ni kulia tu. Huyo mtu pia bado unastahili kumwacha alie tu.
Kuna hii hali ya post traumatic stress iko na kipindi chake, na ndipo nikasema inaanza tu wakati mtu amepitia hili janga na inaendelea kwa muda kama wa mwezi moja hivi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na mtu akiendelea na hizo symptoms baada ya mwezi moja, ni kumaanisha amevuka kutoka post traumatic stress imeenda kuwa what we call post traumatic stress disorder. Sasa imekuwa ni shida
Okay.
Ni ugonjwa sasa
ambayo inahitaji kushughulikiwa.
Mhm.
Kwa hivyo mtu ambaye anaendelea kulia, mtoto yake ama mpendwa wake aliaga miaka 3 iliisha na bado analia, hiyo ni kumaanisha ya kwamba hajaweza kujikimu kuendelea na maisha yake, amekwama mahali, anahitaji asaidiwe ndio akwamuke, kwa sababu huwezi ukakaa pale, kwa sababu hata ile uchungu haikai ikiwa ile level moja, inaenda ikipungua.
Mm. Mhm.
kupungua.
Na kama hii yake haipungui, ni kumaanisha kuna mahali ambaye amekwama, ambaye anahitaji kusaidiwa ili aweze kusonga na kuendelea na kujua kwamba kweli hii imetendeka, nimekubali imetendeka, na sasa ninahitaji niendelee na maisha yangu.
Maisha.
Ndio ile kulia ikaisha. Lakini kama vile nimesema, hiyo ya kulia, hiyo ni kawaida kwa wakati huo huo ambao hilo jambo limetendeka, na mtu hatakikani akamwelezea mwingine usilie, unyamaze.
Mm.
Lakini ikiendelea sasa kupita hapo, sasa hapo inakuwa sasa ni shida ambayo inahitaji kushughulikiwa.
Mhm.
Pia unakuta mwingine hakumbuki hata jina yake.
Watu wengine wanafikiria sasa huyu amekuwa kichaa, ni wazimu, hakumbuki jina yake, hakumbuki aliwacha kifunguo wapi, hakumbuki familia yake, hata anawaangalia hivi hawakumbuki. Wakati mtu amepitia hili janga, ina affect mawazo yake, na unakuta cognitively mawazo yake anaanza kusahau sahau, anasahau jina yake, anasahau mambo ya maana, hata time unakuta mtu hajui ni saa ngapi. Hiyo ni jambo la kawaida kwa wakati huu mtu anapita yale. Wengine ni tabia zao zinabadilika. Unaona huyu mtu ana behave abnormally, hakuwa ana behave vile, wakati mwingine tabia zake zimebadilika. Hayo yote kwa wakati huo wa siku 30 hivi inakubalika, lakini ikiendelea kupita pale sasa inakuja level ingine ambayo inahitaji kushughulikiwa.
Yaweza kuwa mtu labda ameshuhudia ajali mahali, japo hakuhusika kwenye ajali hilo, ameona damu, tayari ameathirika. Baada ya kutoka hapo huwa ameathirika. Huenda hilo linasababishwa na nini? Kuwa yeye hajaathirika moja kwa moja kwenye tukio ama janga, lakini bado katika lile wazo la kufikiria yaliyotukia anaathirika. Huwa yasababishwa na nini?
Utaona kwamba pengine mtu hajaathirika, lakini akiona damu, kuna wengine hata wakiona damu ya ng'ombe wanastuka, ama mnyama yeyote. Na mtu kama huyo, ukitaka kujua kwamba huyu mtu ameathirika, utakuta kwamba akianza kunarrate, kuongea juu ya hiyo incident, utaona kwamba anaongea non-stop, utaona kwamba ana react ama ana behave tofauti na vile huwa ana behave. Kwa hivyo utajua huyu mtu, ingawaje yeye mwenyewe hakuhusika na hiyo janga, lakini yeye alishuhudia tu na yeye ameathirika pia. Kwa hivyo huyu pia anahitaji usaidizi.
Pengine ningeongezea pale pia, kama vile mchungaji amesema, unakuta kuna wale watu tunaita, wakati kuna janga limetendeka, kuna wale watu tunaita first responders. Wale ni wale watu wanafika pale mwanzo. Tuseme kama ni kwa ajali imetendeka, kuna wale watu wanafika pale kusaidia wale manusura, wale wameumia, wale wamekufa, ndio wanawachukua.
Mwanzo.
Hao first responders wanaweza kuwa ni polisi, wanaweza kuwa ni watu tu raia barabarani, wanaweza kuwa ni madaktari.
Raia.
Hao watu wote wanapitia hili janga la trauma. Wanawachwa na kidonda kwa sababu ndio wanaona vile hao watu wameumia, watoto wamekufa, mama ameaga, amewacha watoto. Hiyo inawadhuru, na hiyo tunaita secondary trauma. Wewe mwenyewe sio wewe umeumia, lakini umeshuhudia janga ambalo limekufanya ukaanza kujiuliza maswali ya kimaisha. Unaanza kujiuliza maisha ni nini. Sasa hiyo trauma inakuingia ndani, unaanza kukosa ladha ya maisha, unasikia hata huna ladha ya chakula, hakuna kitu inakufurahisha. Hiyo umeshikwa na hiyo tunaita secondary trauma, na hata huyo anahitaji msaada. Ndiposa kama mtu ameumia, tuseme kwa jamii mtu mmoja ameumia, unakuta ile familia yote kwa jambo moja ama lingine wameumia. Na watu hawaelewi, wao wanaangalia tu yule mmoja ambaye pengine ameumia, wanasahau familia ile imemzingira. Kwa mfano kama ni baba ameumia, mama anaangalia anaona sasa huyu ndiye amekuwa akitusaidia chakula nini na ameumia, hata yeye ako na kidonda chake kwa roho yake, lakini watu wanaangalia tu yule ambaye amehusika moja kwa
Yule ambaye amehusika moja kwa moja.
Amehusika.
moja, wanasahau hao wengine wamemzingira na wanakuwa wameumia pia.
Ndio hivyo basi, mtazamaji, tunaye Bi Mary Mahugu na Reverend Saul Tanui ambao ni wataalam katika masuala haya na wako hapa kutuchanganulia mada yetu ya leo ambayo ni namna ya kuwashughulikia wale watu ambao wameathirika na majanga mbalimbali. Mtazamaji, ni mada ambayo kwa kweli hata mimi imeniguza sana na ninazidi kunifunza, lakini tupate pumziko fupi tu kisha tutakuwa tunarejea kuendeleza mada yetu.